Ya pili baada ya Pentekoste, kusherehekea moyo safi wa Bikira Maria. Basi tunapofanya sikukuu ya Bikira Maria, moyo safi wa Bikira Maria, tukaona Injili ya leo tuchague ambayo inahusu wanafamilia sisi sote, utii upande wa watoto kwa wazazi na utii wa wazazi kwa Mungu Baba na kwa watoto pia. Basi wazazi wa Yesu walienda Yerusalemu kutimiza sheria, desturi yao, wampeleke mtoto kule ilitimiza miaka kushiriki Pasaka. Na kule katika mazingira ya hekalu, basi mtoto Yesu akapotea, alikuwa na miaka 12. Wameenda safari ya kutwa nzima, maana yake siku moja wametembea, kumbe hayupo huyu mtoto, hayupo. Wanarudi. Angalia wasiwasi ya wazazi, walienda wakimtii Mungu katika sera na desturi za Wayahudi, utii kwa Mungu, lakini mtoto akapotea. Alipopatikana wakauliza, mbona umenitendea hivi? Na mtoto kama amekuwa mjeuri maskini anasema, kwani hamkujua? Anatolea macho wazazi, kwani hamkujua napaswa kuwa nyumbani kwa baba yangu? Mwambie jirani yako, kwani hukujua wewe natakiwa kuwa nyumbani kwa baba yangu? Maharusi wataongea baadaye, sio sasa hivi. Sasa ndugu zangu, utii. Lakini neno la Mungu linasema ingawa Yesu akatoa jibu lile, walipomaliza akaenda nao. Mwana wa Mungu akiwa katika umri wake mdogo, ingawa aliwauliza kwamba napaswa kuwa katika nyumba ya baba yangu, lakini maandiko yanasema akawatii, akaenda nao, akaenda nao. Utii Yesu alionyesha, ingawa alikuwa mwana wa Mungu. Nadhani umeshapata ujumbe upande wa wazazi, upande wa watoto. Sasa tafakari yangu imejikita katika somo la kwanza. Kuna mambo mazuri mazito matatu. Wapendwa ndugu zangu, katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya ya 20, maandiko yanasema, ninyi mmenunuliwa kwa thamani kubwa. Maandiko hayaonyeshi kule kwamba, hayaelezi kwamba thamani gani, thamani ya damu ya Yesu. Lakini maandiko yanasema ninyi mmenunuliwa kwa thamani kubwa, mtukuzeni Bwana Yesu katika miili yenu. Kila mmoja aseme sasa, hata wa marusi unajisemea mwenyewe, sio unamgeukia mwenzako, itakuja baadaye utageukia mwenzako. Kila mmoja aseme, mimi nimenunuliwa kwa thamani kubwa. Kwa sauti kubwa, mimi si mali yangu mwenyewe, mimi ni mali ya Mungu. Niweze kumtukuza Mungu katika nafsi yangu, katika maisha yangu. Shangilia ya Mungu kwa mali ya Mungu. Nini? Haya, sasa tumejikumbusha na maandiko kwamba uwe mume, uwe mke, uwe padre, uwe shemasi, uwe frateri, uwe sister, uwe mwanakwaya, uwe mtoto, uwe kijana, uwe mzee, mpiga picha, wewe ni nani? Mali ya Mungu kwanza. Umenunuliwa, hujabahatisha. Umenunuliwa kwa thamani kubwa. Kwa wanandoa, Melkizedeki, baada ya kiapo cha ndoa utaenda kuwa mali halali ya Elizabeth, si ya mtu mwingine. Lakini kwa nafasi ya kwanza ni mali ya Mungu. Katika nafasi ya pili wewe ni mali ya Elizabeth. Na Elizabeth baada ya kuingia katika kiapo, mahojiano kule, maswali matatu, ukajibu ipasavyo, Ya Melkizedeki. Umeenda shule, umeenda sokoni, umeenda mjini, umeenda mkoani, nje ya nchi, ufukweni, baharini kule, hotelini, baa, kanisani, mtaani, thamani yako inabaki kuwa Elizabeth kuwa mke wa mtu, na Elizabeth na Melkizedeki mume wa mtu. Elizabeth ni mali yako Melkizedeki, na Melkizedeki wewe ni mali ya Elizabeth. Nukta. Na ukishakuwa mali ya mwenzako kwa njia ya ndoa, lakini sote ni mali ya Mungu kwa njia ya ubatizo, lakini katika sakramenti ya ndoa kuna tofauti kidogo. Jamani, tunavalishana nini? Tunavalishana nini? Jiulize, pete yako ipo? Kama haipo, umeshamsahau mume wako na mke wako. Wengine wanasema pete imebana, kidole kimenenepa, nilipokuwa nimefunga ndoa nilikuwa membamba, sasa nimekuwa mnene na kidole kimekuwa kinene. Yote ni sababu zako mwenyewe. Umeenda popote pale ni mali ya mume wako Elizabeth, na Melkizedeki umeenda popote pale ni mali ya mke wako. Katika pointi ya kwanza tuangalie, sisi tunatamani, Mungu ametutamanisha, na wale wanaofunga ndoa maisha yenu yanatamanishwa na mwenzako ambaye ni mume, ambaye ni mke. Na sisi tu mali ya Mungu, ieleweke hivyo. Pointi ya pili, thamani ya wanandoa siku hizi imeshuka. Nataka kuongelea jambo hili hapa. Pointi ya pili, sisi tumeheshimika, tumeletewa heshima na Mungu mwenyewe akitumba katika familia. Thamani yetu ni kubwa. Tukienda mbele kidogo, wanandoa, basi siku hizi thamani ile ya mume na mke imeshuka. Kwa sababu gani? Somo la kwanza leo linaleta jibu. Kulikuwa na desturi wakati wa Ibrahimu kule kwamba wafalme wakimwona msichana mzuri, mama mzuri, awe mke wa mtu, awe na nani nini, walikuwa wanamchukuliwa. Alikuwa anaenda kwa mali ya mfalme. Na baya zaidi, kama akisema mimi ni mume wake, msichana mzuri au mama mzuri, mimi ni mume wake, basi walikuwa nakuua, mke wako anachukuliwa. Ndio maana Ibrahimu alipoona ule ukame akaenda Misri, wako njiani, sura ya 12 kitabu cha Mwanzo, anamwambia Sara, ukiulizwa we Sara, mke wangu mzuri, alikuwa mzuri kweli kwa uso, utasema wewe ni ndugu yangu. Akijua desturi kwamba akisema mume, haya anachukuliwa huyo, anauliwa. Sasa wakaenda, Sara akachukuliwa. Sura ya 12 aya ya 14 na kuendelea. Farao akamchukua Sara, anataka kulala naye, ni mke wa mtu. Akapigwa Farao kule. Farao akashtuka, kulikoni? Akamwendea Ibrahimu, bwana, huyu ni mke wako, kwa nini ulisema hivyo kama ndugu yangu? Lakini baada ya kumchukua Sara, huyu nani Farao alimpa Ibrahimu zawadi, ng'ombe, kondoo, mbuzi. Na Mungu akampiga usiku. Alipompiga usiku akashtuka kwamba kumbe ni mke wa mtu. Baada ya kujua hayo, Farao hakunyang'anya zawadi alizompa Ibrahimu. Akaagiza watu wawasindikize, wawaheshimu, wawarudishe na wapeleke wanakotaka kwenda katika ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo. Ikatokea mara ya pili, somo la kwanza la leo, Ibrahimu anaenda tena akakutana na mfalme Abimeleki. Abimeleki ni jina la cheo, sio jina la mfalme. Kama mfalme, jina la mfalme lilikuwa nyingine, lakini Abimeleki Kwa mfalme anapewa jina, sio jina lake halisi. Kwa hiyo wakaenda Abimeleki wakasema tena huyu ni ndugu yangu, mara ya pili, sura ya 20 kitabu cha Mwanzo. Kule Abimeleki anaambiwa na Mungu, umemchukua mke wa mtu, achana naye. Sasa Abimeleki akasema mimi ni mcha Mungu, na mimi Mungu unajua mikono yangu iko safi, mimi alisema kwamba mke wa ndugu yake, kwa hiyo nilimtwaa, sina kosa. Mungu anasema usimtwae, ni mke wa mtu, achana naye. Usipomrudisha, katika somo la kwanza tumesikia, utapata matatizo. Mrudisha mara moja, mrudishe mara moja. Neno la Mungu linasema hapa sura ya 20, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii. Maana yake atasema Ibrahimu ni nabii, naye atakuombea upate kuishi, bali usipomrudisha fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao. Mke wa mtu anatamani, mume wa mtu anatamani. Leo hii watu wanalalamika, oh, mtoto amezaliwa hivi, biashara zimekwenda hivi. Utafakari, ujiulize, je, umemchukua mke wa mtu au mume wa mtu? Angalia sasa, Mungu alishaamua kufunga matumbo ya mke wa Abimeleki na wajakazi wake wote. Matumbo yote Mungu aliamua kuyafunga kwa sababu ya kosa la Abimeleki. Na akasema Ibrahimu ni nabii, mke wake anatamani, mrudishe, usifanye chochote kile cha ubaya. Akamrudisha. Maandiko yanasema sura ya 20 aya 17, Ibrahimu akamwomba Mungu kwa ajili ya Abimeleki baada ya kumrudishia mke wake. Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana, maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Tumsifu Yesu Kristo. Dini ambao unatafakari sana, walikuwa kama wanasinzia, sasa wameamka. Kama umechukua mke wa mtu, mume wa mtu, mimi sisemi hapa, umesikia mwenyewe, si ndio? Ni kesi kubwa. Agano wanaloingia hapa si mchezo, ni kati ya wawili, mtu wa tatu hayupo. Kama hukujua, Mungu anakusamehe, uende kuungama wiki hii popote pale. Usifanye mchezo mchezo, unapigwa wewe na familia yako kuingilia kati agano la ndoa ambalo ni takatifu. Unaona sasa kwa nini ndoa siku hizi thamani imeshuka? Kwa sababu hayo watu wanachanganya mambo, wanaenda mahali sherehe. Sasa inaweza kutokea mume anamkodisha mke wake kwa mtu mwingine, au mke anamkodisha mume wake. Tunasikia habari nchi za karibu, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya tamaa. Tumefikia hapo na ndoa zetu. Farao alipigwa kwa kumchukua Sara mke wa mtu. Abimeleki alishtushwa na Mungu kwa sababu ya kumchukua mke wa mtu. Utasa wa Sara, Sara bado hakumzaa mtoto wakati ule. Utasa wa Sara, fedheha ya Sara ingewashukia wale waliomchukua. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe ambaye unachanganya mambo na mke wako na mume wako, utaweza kubeba na misukosuko yao kule? Umeona sasa? Tunaingia katika pointi ya tatu. Mungu ametutamanisha, ameturuhusu tumezaliwa katika familia, tumekuwa wengine tumefunga ndoa, wengine tumekuwa mapadre. Maisha yetu yana thamani kubwa, tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Tukija katika ndoa tumeona misukosuko, thamani iliyoshuka katika maisha ya ndoa. Sasa pointi ya tatu tunaingia, tunasema familia, ndoa ni chanzo cha furaha katika jamii. Familia ni kitu kizuri sana.
Basic unit of the society, ni mwanzo wa uhai wa jamii. Ili familia iwe na furaha, wanandoa mume na mke lazima waishi wakisameana, wakifurahiana, wakiwa na amani, wakitunza amani ndani ya familia. Maandiko pia yanasema mwanaume ataacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, na mke pia ataacha wazazi wake, ataambatana na mumewe. Watakuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Tena imeandikwa mwanaume na mwanamke, si ndoa ya jinsia moja. Na maombi haya yaliyoko sasa hivi, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanaume, haipo katika misingi ya Biblia. Tumsifu Yesu Kristo. Katika ndoa mume anapata kuishi milele na mke wake, na mke anapata furaha pekee kuishi na mume wake. Ndio maana walipokuwa wanaenda Misri, Ibrahimu alimwambia mke wake, seme kwamba wewe ni ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, ili nafsi yangu iishi kwa ajili yako sana. Melkizedeki, uende popote pale, nafsi yako leo sema kwamba nafsi yangu iishi, nafsi yangu uweze kuishi maisha yote kwa ajili ya Elizabeth. Sasa unaweza kumwambia pole pole, mwambie nafsi yangu iishi kwa ajili yako Elizabeth. Atuletee maiki hapo, tutaleta maiki baadaye. Ameshaungama kwa sauti ndogo. Haya, Elizabeth mwambie Melkizedeki, nafsi yangu iishi kwa ajili yako milele. Ameweka kitambaa, nadhani ameshikia, umeongea, umenongoneza kitu hapo. Sasa ukienda kitabu cha Tobiti, tena Tobia mtoto wa Tobiti akarudia hayo hayo maneno na kule Sara mke wa Tobia, mwishoni anasema sura ya 8 aya ya 7, simtwae huyu mwanamke kwa tamaa ya mwili, bali katika kweli uamuru nirehemiwe, nisiwe kama wale wanaume 7 waliokufa, hata niwahi kuona uzee pamoja nawe. Melkizedeki, rudia tena, niweze kuishi uzee wangu pamoja nawe. Na Eliza mwambie, natamani kuishi uzee wangu pamoja nawe. Nadhani wamesikia wenyewe na wasimamizi hawajasikia wala wale waliokaa nyuma. Tuwashangilie maharusi wa leo. Nini mliopiga makofi na vigelegele? Ujumbe umekuja. Tumethaminiwa na damu ya Yesu, tumenunuliwa. Sisi watu wa kawaida, kwa ubatizo tumekuwa mali yake. Pili, tunza ndoa yako, mthaminishe mume wako, mthaminishe mke wako, uende popote pale. Thamani yako kama mke, thamani yako kama mume haipotei. Tunza. Tatu, rudisha upendo, rudisha uaminifu, rudisha msamaha, rudisha amani na furaha ndani ya ndoa yako. Usiangalie ndoa ya mwenzako, ndani ya ndoa yako. Na uweze kutamani kuishi katika uzee. Wengine wanasema mimi na miaka 50, 60 sasa nimezeeka. Hujazeeka katika upendo. Katika upendo hakuna cha kuzeeka. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa niwaalike maharusi na wasimamizi wao mbele ya altare ya Bwana. Basi tuwahoji na nia yao ya kufunga ndoa.